Shoga, mbona stendi asubuhi asubuhi wapi hiyo? Shoga mwenzio nimebahatika ajira za awamu hii. Wacha we shoga, umepata ajira za ualimu serikalini. Hongera sana shoga yangu. Na mimi nilijaribu kuomba lakini nimekosa. Shoga yangu pole sana, ila usichoke kuomba. Bahati yako bado ikifika na wewe utapata shoga. Haya shoga, ngoja sisi tuendelee kuteseka na hizi hizi shule zetu za private. Kuteseka na nini shoga, kwani hawalipi mshahara? Wanalipa vizuri tu tena kila mwezi. Shoga, mwalimu mkuu si amenitaka kimapenzi. Na inasemekana ili upate kazi katika shule ile lazima utembee na mkuu wa shule. Kila siku ananiita ofisini kwake, ananishikashika, ananibusu. Basi shoga, nikikataa anasema atanifukuza kazi. Hivi jana usiku saa 8 kapiga simu, ananiambia niende nikakutana naye kwa Mpalange Guest House. Basi shoga, nikajifanya naumwa, sikwenda. Sasa sijui kesho kazini itakuweje, sijui ndo sina kazi. Yaani shoga yangu nakuonea gere kupata hiyo kazi ya serikalini. Shoga yangu ni bahati tu, hata wewe utakuja kupata, usijali shoga yangu. Hivi shoga, umewahi kufanya kazi yoyote shule hizi za private? Hapana, kwa kweli niliomba shule nyingi lakini sikupata nafasi. Ah, hongera sana tena, hongera, hongera sana shoga. Maana hizi shule za private zina changamoto nyingi. Yaani unaweza ukafika tu kazini, ukaitwa ofisini na ukapewa barua ya kufutwa kazi bila sababu yoyote ya msingi. Jamani, kwani mikataba si wanatoa? Mikataba wanatoa lakini haina maana yoyote kwetu sisi. Hiyo mikataba inakuwa ni faida kwao tu. Mikataba ya kisanii, wakiamua kukufukuza kazi wanakufukuza muda wowote na wakati wowote. Tuachane na hayo, kwani shoga umepangiwa wilaya gani? Nimepangiwa wilaya ya Giningi, mkoa wa Ludavi. Hivi kesho saa 2 asubuhi tunaambiwa tuwe katika vituo vyetu bila kukosa. Ndio maana hapa napambana nipate basi niende. Basi shoga, kila la heri, lakini msisahau kutuombea na sisi tupate. Maana mimi najitahidi kila awamu nikitoka naomba. Huu mwaka wa 10 nakosa. Sijui wenzetu mnatumia uchawi gani,